Yo, mambo vipi? Hii hapa ni trending story ambayo sasa hivi huko Instagram watu wengi wamekuwa wakiguswa nayo, haswa mashabiki upande wa Wema Sepetu. Wema amewekeza upendo mkubwa sana kwa Whozu. Sasa pale ambapo panapotokea matatizo ama changamoto, basi huwa anaumia kweli kweli. Na jinsi ambavyo safari hii imeweza kutokea, kiukweli ameweza kumtouch na kumuumiza sana Wema Sepetu. Habari kubwa iliyoweza kujiri ni mara baada ya voice zile zilizoweza kuwekwa hadharani na kupostiwa na Juma Lokole, mtangazaji huyu kutokea Wasafi, zikionyesha jinsi ambavyo Gigi amekuwa akikubali na kujitamba namna ambavyo ameweza kutoka na Whozu. Sasa jambo hili pia limemuumiza zaidi Wema Sepetu kama chimama, ambapo chibaba wake Wema, yani namaanisha Whozu, alikuwa kwenye mipango naye mingi sana ya kufanya maisha, lakini inakuwaje anamchita alafu ndo hivyo tena ameshajua. Sasa mambo kama haya kwa upande wa mastaa huwa yanatokea sana sana zaidi, lakini sasa huwa wanayafanya kwa namna zao wenyewe wanazozijua, kama ni kulinda siri au kulinda brandi. Lakini kwa Whozu hili kiukweli limeweza kufichuka, siri zote zimewekwa hadharani na Juma Lokole kichefuchefu kama vile ambavyo watu huwa wanamuita. So hili hapa limempain na kumweka katika hali ya huzuni na maumivu makali sana Wema Sepetu. Wema alimuelewa kweli kweli Whozu na anampenda kiukweli, lakini sasa huku kunapoelekea ameamua anawe mikono, akae pembeni kidogo out of haya mapenzi kati ya kwake yeye pamoja na Whozu. Hatujui kwamba mwishowe utakuwaje, kwa sababu anasema wenyewe mapenzi hayashauriki. You never know, maybe wanaweza wakakaa chini wakazungumza wakayamaliza na maisha mengine yakaendelea. Lakini kwa sasa hivi mpaka kutimia muda huu bado hawa watu wawili kila mmoja amemkasirikia mwenzake, kila mmoja yuko anafanya harakati zake, bado hawajakuwa pamoja wala kutafutana katika namna nzuri ya kuweza kuwajenga. Of course Wema kama mtoto wa kike, hii imemuuma na kumuumiza sana, kwa sababu hakutarajia maybe one day Whozu ambaye alikuwa amepanga naye mambo mengi na kutaka kuishi naye kimapenzi angekuja kumfanyia mambo ya kijinga kama.